Inasemekana kwamba juzi kati ulifukuzwa katika studio za Kubwa.
Hiyo kweli.
So nini kilifanyika kakangu?
Kilichofanyika bana, tulikuwa session mimi na Eko. Eko alikuwa ashamaliza kuweka verse zake.
Naam.
Mimi nikafika kuandika zangu, nikaeka, tukarekodi. Wenye studio wakakubali, maproducer, kila mtu aliyekuwa ndani akakubali, kina Cartoon wale 47 sijui wote walikubali, ngoma ni kali.
Naam.
Lakini sasa maneja yake Eko akamuuliza Eko, vipi Eko, asikiaje hiyo ngoma?
Aha.
Eko bana akataka kunionyesha bana, angalia brother man, nataka hii mistari ubadilishe hivi na hii hivi na hivi. Mimi nikamwonyesha brother man, siwezi badilisha mstari kwa sababu mziki ni game, mashabiki wanasikiza mistari yako. Nikiandika mistari mibovu nitatengwa, alafu nitaenda wapi? Najua mimi nategemea mziki.
Naam.
Mimi nilivyomwonyesha basi, angalia kama itakuwa ni kugeuza mistari brother man, basi biashara tuiache tayari, kwa sababu mimi siwezi badilisha mistari yenye naiamini niandike mingi.
Naam.
Baba Tara akanigeukia akasema, kijana unaonekana una dharau sana. Mimi nikamwonyesha sio dharau tu brother man, ni kufanya mziki venye inafaa. Hiki ni kipaji hatufai kukichezea. Yafaa tukionyesha tuonyeshe kweli. Akaniambia nitakupiga makofi, sijui kijana una nini, sijui una dharau. Mimi nikamwonyesha angalia, si dharau. Akaanza nifukuza, sijui nenda zako, nenda zako. Mimi nikamwonyesha angalia, haina noma, mimi najitoa, lakini ipo siku utanitamani brother man, na sitasema chochote kuhusu hichi chenye kimetokea. Wewe ndio utaamua. Mimi sina noma nawe kwa sababu sijakukosea. Acha nijitoe, nikajitoa zangu mimi.